Musyoka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Bwana William Samoei Ruto, kama hutaki kuajiri walimu ni kumaanisha unataka nchi ikuwe na wezi tupu. Bwana William Samoei Ruto, uko na pesa za kupeleka watoto wako wasomee huko South Africa. Kimani Ichung'wah vile vile anaweza someshea watoto wake huko England, lakini Mkenya wa kawaida hawezi someshea mtoto wake South Africa wala England, ni hapa Kenya. Bwana William Samoei Ruto, ile tunataka kukuambia, shughulikia walimu. Saizi tuko towards January na ni vibaya sana kama mtoto ajui ataenda wapi shuleni. Sisi kama wazazi tunalipa school fees, karo, na si vizuri ulipe karo kama mtoto wako haendi kusoma.
Odwa wuoyo koda kia
So mi nakwambia William Samoei Ruto, ban your midnight oil. Walimu waajiriwe na walimu waweze kupata haki yao. Ya walimu nimemaliza. Nataka kusema hivi, fisi ni fisi, tofauti ni fisi moja iko kule Makueni, kwetu Makueni, na ile fisi ingine iko kwa huku kwa kina mjukuu Migori County.
Alo Viola, iwacho nang'o? An e bunge ka bi abiya ni e bunge ka. To dong' niwacho isedwogo.
Na mimi nikiangalia siku hizi kijana wetu wa Uhuru Kenyatta amepigwa na butwaa kidogo. Juu pia babake alimcheza. Alifikiria babake akona maisha ya Wakenya kwa roho yake.
Eh.
Kumbe babake ni mbwa mwitu.
Ati?
Na siongopi nikisema hivyo.
Eh.
Uhuru Kenyatta ulipiga Ruto juu hakutaka kutengeneza your interest.
Eh, awinji, pok ichopo maber bwana.
Lakini juu saa hizi your interest na za Ruto zimealign, ndio maana umesalimiana yeye.
Pok iwuo maber, ang'o
Na sisi kama Wakenya tukuachi bure. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta atakuambia nikiwa hapa Jacaranda.
Eh.
Sisi kama Wakenya hatutakuacha bure. Sisi ni wanjanja na tulisoma na free education.
To koro oro gimoro.
Tunajua what is right and what is wrong. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hata tucheza. Wakati kampuni zako za maziwa zilikuwa zinaharibiwa, tulikutetea. Wakati walituma goons pale Ruiru, tulikutetea.
Tulikutetea.
Lakini saizi juu ya nini ya interest imealign na za Ruto, saizi umeturuka. Uhuru Kenyatta hutatubeba ujinga. Uhuru Kenyatta nakwambia kama Wakenya. Uhuru Kenyatta, either uangalie njia zako ama uende ukiendanga. Na hiyo ndo ujumbe wangu kwa Uhuru Kenyatta. Alafu ile maneno mengine nataka kusema hivi kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, hata wewe unafaa ujielewe. Juu naona ujielewi. Kwa nini? Niliona leo asubuhi ukienda supermarket kusukumana na Wakenya. Unanunua maji na kuna Mkenya ana unga ya kukula Christmas. Na Christmas iko karibu kufika. Kalonzo Musyoka, hata huwezi ununulia Wakenya wawili unga. Waende waenjoy na Christmas. Waende kusukumana na Wakenya ukinunua maji. Kalonzo Musyoka, style up. Hiyo si quality za kuwa president. Hizo ni quality za kuwa MCA kama mimi. Kalonzo Musyoka. Jana kulikuwa na event kule Ukambani, Machakos County. Kuna mmoja wetu alikuwa anaapishwa kama Benga president. Kalonzo Musyoka hukuonekana, ulilala Karen. Kalonzo Musyoka, utuambie unataka kiti MCA ama unataka kuwa president? Chaguo ni lako Kalonzo Musyoka. Mimi sitalamba matako yako juu wewe ni Mkamba. Mimi nafuata manifesto yako. Na nikiona manifesto yako inifurahishi, si lazima nikupigie kura Kalonzo Musyoka. Juu saa hizi sisi wa Kenya tumezoea kukanyangwa kama mzoga. Mzoga hainanga maana. Mzoga iko na maana kama inatembea, lakini kama itembei, sisi wa Kenya hatuna maana. Sisi wa Kenya tumegundua sisi ndo wadosi wenyu. Na kama tuko nyinyi hamwezi kuwa pia. So Kalonzo Musyoka, move with speed. Vitu zingine zenye unafanya unatuaibisha kama kabila. Kalonzo Musyoka, wakati Wakamba wanaongea kama jamii au huko, unasema Ukambani iko intact. Mimi juzi nilikuwa huko Ukambani, bado kuna watu wanasema waelewe msimamo wako Kalonzo Musyoka. So Kalonzo Musyoka nakuambia hivi, mtu apigagi ile sahani anakula nayo ama kupasua, lakini raundi hii tutaipasua, tutatafuta ingine. Kalonzo Musyoka. Alafu juu ya muda nataka kwenda kwa huyu Zakayo. Zakayo, watu wasipokuja sherehe, acha makasiriko. Wakenya tuko na rights. Tulienda kwa streets ukatupiga marisasi, wengine wetu wakaumia, hawezi toka mahali wajitafutie chakula.
Saizi demonstration imeenda ligi nyingine. Mimi niko na mkono mdogo, siwezi ng'oa redi ama kutupa mawe, lakini kwa social media utapatana. Nataka kusema hivi, ukiambiwa ukweli acha makasiriko. Tukikwambia SHA ifanye kazi, acha makasiriko. Zakayo, kubali.
Akubali yeye na Joho.
Uko na cheo wengine hapa inaitwa Joe mwenye alikuwa anatuambia tusisupport agenda zako. Sasa hizi ndo mtu wa kwanza kusema tusupport Ruto. Joe, sisi si wajinga. Joe, tunaelewa ile kitu tunafanya. Joe, acha kutubeba ufala ukiwa na nini, huyo anaitanga nani?
Junet mwizi.
Junet Mwizi na huyu Opiyo Wandayi. Sisi hatutaki kubeba ufala. William Samoei Ruto, kama watu wako, mimi watu wa nyumbani hawezi nikataa. Hata nifanye nini watu wa nyumbani hawezi nikataa. Mbona watu wasiningishwa na kukataa? Juu wewe si mtu mzuri. Jamhuri hawaku attend. Na hiyo ni your home county. Mahali umezaliwa, mahali yubriko kodi yako ilitupwa. Bado hao watu wamekataa William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, ukiambiwa kitu ifanye, jua ifanye. Kama walimu hawalipwi, kama walimu hawajaajiriwa, jua hawajaajiriwa, jua shida iko wapi. Wewe unataka kumultitask kila kitu, William Samoei Ruto. Kenya utaipeleka hivyo. Achia kila mtu nafasi yake. Alafu nikimaliza, nataka kwenda kwa huyu Raila Amolo Odinga. Tuliona Friday uliongea, sijui ulitoa Makenya wapi. Huyo si Raila Amolo Odinga mwenye aliongea. Naelewa hiyo ni mind ya mtu. Raila Amolo Odinga hawezi ongea hivyo. Nini nataka umalize mambo ya EU juu tunajua utaanguka urudi hapa Kenya. Uharibu maneno yetu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, umezoea kuchezea maisha ya Kenya. Tunaku appreciate mali ulitoa Kenya. Lakini ukimalizia unaweza maliza kama punda venye maliza. Punda inaanza vizuri inamaliza na mnyambo. Raila Amolo Odinga, naona hiyo ndio njia unataka kuelekea. Mimi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga, angalia njia zako. Raila Amolo Odinga, wakati wa Kenya walitaka kuchukua their sovereign power, Raila Amolo Odinga ulihijack ukaichukua. Bado hiyo puzi unataka kupeleka EU. Mimi kama Mkenya nasema la asha. Raila Amolo Odinga, maliza EU, tupatane hapa kwa kivumbi. Asanteni sana.